Gentlemen, hit them up with this one.
Baby mama wa rapper Khaligraph Jones ambaye walipata mtoto kwa pamoja kipindi ambacho walikuwa na wapenzi, na mzungumzia Cashy Karimi kwa mwaka 2018, bado hajasita kutolea maelezo ama kuonesha kutokufurahishwa kwa kitendo cha rapper Khaligraph Jones ambaye since way back amekuwa akimlaumu kuwa amekuwa hawajibiki, yani kuwa responsible juu ya kutoa fedha kwa ajili tu ya malezi ya mtoto wao ambao walimpata kwa pamoja mwaka 2018. Na kama ambavyo unafahamu, rapper Khaligraph Jones yupo na mrembo mwingine aitwaye Georgina Mahali ambao tayari wamekwisha kufanikiwa kupata watoto wawili na ni couple ambayo imekuwa low key upande wa mastaa, licha kwamba rapper Khaligraph Jones watu wengi wanamfahamu, lakini Georgina Mahali wengi wameweza kumfahamu kupitia Khaligraph Jones na hatujai kuzisikia drama zozote, licha kuwa Cash hivi karibuni ni kama ameonyesha kutokufurahishwa na kitendo ambacho anakifanya rapper Khaligraph Jones kuendelea kutokuwa responsible kwa matumizi ya fedha, kumlipia school fees mtoto wake. Lakini sio hivyo tu, kutokana na hali ya hewa kubadilika kwa nchini Kenya, ameshindwa hata kumnunulia koti kwa ajili ya kujikinga na baridi. Sasa hii ni interview ambayo Cash amepata nafasi ya kufanyiwa na kituo cha radio kutokea huko nchini Kenya kitwacho Milele FM, na kuzungumzia kile ambacho kinaendelea kati yake na rapper Khaligraph Jones na kuweka wazi kuwa hajafurahishwa kwa kitendo ambacho kwa sasa anakifanya rapper Khaligraph Jones kujitapa kwenye mitandao ya kijamii kwa kuonesha mjengo wake mpya, tena ni MANSION, yani mjengo ghali ambao anaujenga, na kwa wakati huo amemsahau kabisa mtoto wake, yani amemtelekeza mtoto wake kwa muda mrefu bila kuwa responsible kwa kutoa pesa za matumizi kwa ajili ya mtoto huyo. Msikie hapa rapper Cash ambacho anakizungumza kupitia Milele FM interview huko nchini Kenya. Hii hapa ni SNS Management Man.
Sitaki hiyo, so I really don't understand also ni nini inaendelea. Kuna venye mtu anaweza kuwa anajenga mansion na mtoto hana renko.
Mbona hajukumiki? Labda ulimkosea sana,
This I think is a question that I think this is a question that I can't speak for anyone. Nikiongea naongea kitu mimi najua. His reasons are his, unless mtu amuulize. You know, it might not be me, inaweza kuwa mtu apendi mtoto wake. So, what I'm asking for is clear, it's for the child, right? Kama ni mtoto, sijui sasa the relationship imefika hapo aje hadi baba hataki kuangalia na ni public figure.
Yeah.
Na kuna venye unaweza kuwa na 7 children alafu unashangiliwa juu ya watoto 6 na mmoja anakuwa secluded. Why?